Tumekuwa tunafanya kazi nyingi, lakini kazi hizi wengi wanaweza kuamini kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya burudani tu. Tukakaa tukaangalia, yapo mahitaji kama Mama Ongea na Mwanao, tunahitaji kushirikiana na Watanzania wenzetu, wadau wenzetu. Na mambo hayo si mangine, ni kwenda sasa kushirikiana na Watanzania huko mikoani na vijijini kuhakikisha tunamvisha mtoto kiatu. Sisi tuliozaliwa vijijini tunajua unaamka saa 11, unaosha vyombo, ukitoka hapo kama unapiga deki, ukitoka hapo unaanza mtaa kwa mtaa mpaka kufika shule, lakini ukiwa peku unakutana na changamoto, mara mwiba, unakutana na changamoto nyingi sana. Ukifika darasani umechoka, umechoka, unakuwa unakosa hata ile akili sasa ya kumsikiliza mwalimu. Tukakaa na wadau tukasema inawezekana tusiwafikie watoto wote. Watanzania wako milioni 57. Inawezekana tusiwafikie watoto wote, lakini tuanze hata kwa hawa wachache. Ukienda kusini huko kuna hatari. Vijijini huko unamuona mtoto kabisa, unasema kabisa huyu. Alafu tunao watu wanakunywa na kusaza. Lakini lazima turudi wenzetu wanaishi vipi. Mimi naamini kwenye kutoa Mungu anasimama sana. Mungu anasimama sana. Leo hii taifa la Tanzania tunahitaji kuzalisha au tupate bilionea wa dunia. Kwani bilionea kila siku anatoka China, Marekani, China, Marekani. Why Tanzania tumpate bilionea wa dunia? Twendeni tukamvishe mtoto kiatu. Tutakuja kupata siku moja Afrika itatoa bilionea wa dunia nzima. Lakini vile vile tukaangalia watoto hawa ni kweli tukiwapa viatu tu itawatosheleza? Kuna mahitaji mengi wanahitaji. Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Hassan Suluhu imeweza kumpa mtoto elimu bure. Mama amejitahidi kutoa elimu bure. Na sisi kama Mama Ongea na Mwanao tunajitahidi sasa kutoa viatu bure. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kiukweli mama huyu anapambana. Anapita nyakati zingine unasema rais wangu hii anatoboa. Miradi inakwenda tena kwa kasi. Sasa hivi ukitembea njiani hivi watu wanacheka, unaweza kusema kuna nini, watu wana furaha ipo. Inatokana na mama yetu kwa kazi anayoifanya kubwa. Kwa hiyo jukumu la kumsaidia mama huyu sio lazima uwe waziri, sio lazima uwe mbunge. Hata hizi taasisi zina jukumu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Taasisi hizi tunaomba fedha kwenye makampuni. Tunapoomba hizi fedha kwenye makampuni, na makampuni yanataka yaone kweli tunafanya kile ambacho tumekiomba. Sio unaomba fedha alafu baada ya hapo wanakukuta una vogue mpya. Alafu baada ya hapo ulichosema unaenda kumvesha mtoto kiatu hawakuoni, unadisapia. Sisi Mama Ongea na Mwanao tumedhamiria, na mnatambua hatuna shughuli mbovu. Sisi Mama Ongea na Mwanao tumedhamiria tutaanza Zanzibar, Kizimkazi pale, tutapeleka viatu Zanzibar. Tukitoka pale tunataka tumkabidhi Mheshimiwa Mwinyi viatu. Tukitoka Zanzibar tutaanza safari ya Lindi, Mtwara, Iringa, Songea na Mbeya. Na kote huko hatutakuwa mjini, Tunataka tuingie tuione hali yenyewe ya uhalisia ya maisha ya Watanzania na watu wa vijijini. Tunaamini tukimtanguliza Mungu mbele, jambo hili tutafanikiwa. Nipende kuishukuru sana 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 wale watu wote waliotukimbilia, hasa kipindi hiki ambacho tunahangaika kutafuta viatu.
Ambayo ilihitaji kiasi cha pesa cha taslim shilingi milioni 65 na laki 9. Mkurugenzi wetu mkuu ni msikivu, hakusita, alisema hapana, kwa kuwa hii ni kampeni inayoenda kuanzishwa na itakuwa endelevu, na tunaamini haitaishia kwenye viatu tu, lakini itakwenda hata kwenye kuwavalisha nguo, kwa sababu sisi tunajua wazazi wetu huko walikulia kwenye maisha magumu kidogo. Kwa hiyo waliona hata na sisi ni lazima tuwashike. Kwa hiyo hiyo shilingi milioni 65 tuliitoa cash kwa ajili ya kununua viatu, lakini pia kwa ajili ya kuandaa t-shirt ambazo najua zitavaliwa pamoja na timu, lakini najua na baadhi ya watoto huko nao watapata ili nao waweze kuona kumbe Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imeweza kutukumbuka kwenye swala hili. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli sina maneno mengi sana ya kusema, lakini ninaomba nitoe rai kwa wadau wengine, taasisi na mashirika ya binafsi, NGOs, na hata kwa mtu mmoja mmoja, nao waweze kuunga mkono juhudi zenu. Ili wazo mlilolianzisha ni zuri sana, kwa hiyo nao wajitahidi wamshike mama mkono, kwa kuwa tunajua kabisa mama ana nia njema na Watanzania wake. Lakini
Yako yale anayoyafanya tunayaona, ambayo ameamua kwamba kutuhamasisha, lakini yako mengine ya sadaka anafanya ambayo ni mengi na makubwa, hasemi kwa sababu ameona kwa imani, hana haja ya kusema kwamba ijulikanike, lakini ni mambo makubwa mengi sana kwenye jamii, hasa ya kusaidia mtoto wa kike na wa kiume kuweza kupata elimu. Kuna siku niliwahi kujaribu, nimeangalia sana picha ya Mheshimiwa Rais, nikasema hivi miaka 50 hivi nyuma aliwahi kuwaza atakuja kuwa rais? Hapana. Basi ndivyo ambavyo leo hii wale watoto tunaenda kuwavisha viatu, hawajui kesho yao watakuwa ni nani, lakini tunakwenda kuwavisha mawaziri, tunaenda kuvisha wasanii, tunaenda kuvisha kila aina ya mtu kwenye jamii. Itatokana na kazi kubwa ambayo hii mmejitolea na itakwenda kuandikwa kwenye historia. Kuna neno moja la Kiingereza linasema unspoken heroes. Unspoken heroes ni wale majemedari, wale mashujaa ambao kwa namna moja ama nyingine jamii haijajua kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kuna watu mpaka wanaondoka duniani tunakuja kujua baadaye, bwana, kumbe alifanya kazi kubwa hii. Hatutaki kundi lenu hili la Mama Ongea na Mwanao na wenzangu hawa wa We Are Strong Women muende kama unspoken heroes. Mimi nitakuwa ni mmoja kati wa mashuhuda wa kazi kubwa ambayo mnaifanya, na ningependa dunia nzima ijue kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kaka yangu Steve, tumetoka mbali sana.
Wengine hapa ni wazazi pia, na kila mzazi ana malengo ya kumwona mtoto wake anakuwa mtu fulani kesho na kesho kutwa. Kwa maana hiyo, tunaanza kumtengeneza mtoto leo na kumpunguzia mzigo mkubwa mimi, wewe na serikali yetu. Nichukue nafasi hii kushukuru taasisi ya Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti Steven Mengele au Steve Nyerere na katibu wake Monarisa na wanachama wote wa Mama Ongea na Mwanao. Na pia nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa We Are Strong Women kumshukuru sana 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia Suluhu Hassan alipo tupo. Samia nivishe kiatu ndio mpango mzima. Sisi kama We Are Strong Women tunatoa viatu pea 100. Basi tuombe makampuni na sisi, taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, wafanyabiashara, wizara mbalimbali, wajasiriamali na kila Mtanzania ajue ana jukumu la kumvisha mtoto kiatu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.